E bana, moja kati ya stori kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii huko ni kuhusiana na Romy Jons, ambapo of course kuna taarifa ambayo tulikusogezea hapa kuhusiana na yeye pamoja na mke wake Kai Jones, ambapo of course wameweza kuachana. Kai tangaza kwamba kwa sasa yeye na Romy Jons ndoa zao zimeshavunjika, kwa hiyo hawapo tena kwenye ndoa. Sasa sababu za Kai kuandika ujumbe ule ilikuwa ni sababu za Romy Jons kuoa mke wa pili, na sababu hizi Romy Jons ameweza kuziweka bayana kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika na kusema hivi: nimeoa mke wa pili, ndiyo, naomba nikiri hilo. Mke mkubwa hakukubaliana na hilo na ndio sababu ya kuposti na kuandika yote aliyoyaandika. Kama kuna shehe, baba, mama, mjomba, shangazi, naomba aongee na mke mkubwa, arudi nyumbani tuendelee na maisha. Nampenda na sipo tayari kumpoteza kwa namna yoyote ile. Ndugu jamaa na rafiki, naomba msaada wenu. Sipo tayari kwa ugomvi na sipo tayari kumwacha yoyote kati ya wake zangu wote wawili. Naandika haya kwa akili zangu timamu na kutokulazimishwa na mtu yoyote. Bismillahi Rahman Rahim. Of course hayo ndo maneno ambayo aliweza kuandika Romy Jons baada ya mke wake Kay Jones kuweza kuandika ujumbe mrefu juu ya kuachana na kutaka kuliweka wazi, lakini Romy Jons ameweza kutuweka wazi. Na hapa kuna baadhi ya comment ambazo of course watu wamepita nazo. Tumepita na comment za kina Baba Levo, kina Mwijaku, kina nani, wanasema hivi. Sasa kwenye comment huku amekuja Baba Levo akaandika akasema sio fresh bwana, akacheka hapo akaweka emoji za kucheka. Lakini pia Lulu Diva akasema Mr Jonas, kuna Glad Welfare ila Romeo sawa Jonas, ujumbe tumeufikia. Mwijaku hapa amekuja kucomment akasema Haitham min faidhin rabi, inshallah K ataelewa tu inshallah. Petimane wa kuache akasema ala akufanyie wepesi. Zailisa anasema unajikuta Jonas mwenyewe. Mwingine anasema sawa bwana Jonas. Lukamba anasema ongeza na watatu kaka. Ricardo Momo ambaye pia ni ndugu yao kaka Diamond Platnumz amekuja hapa akasema hongera sana na inshallah Shemu atakaa sawa na mtaendeleza furaha yenu kama ilivyokuwa zamani. Of course hizo ni baadhi ya comment ambazo tumeweza kukutana nazo, na wewe pia unaweza ukadondosha comment yako kwenye uwanja wa comment hapo, alafu mambo yakakaa vizuri. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia na kuacha comment yako.